Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Tunaondokea kwenye aya nambari 17 leo kwenye sura yetu ya 5, Suratul Maida. Aya zake bado zinatupa wasifu wa watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Aya hii ya 17 inawahusu wenye itikadi ya Ukristo. Allah anasema laqad kafara alladhina, kwa hakika wamekufuru watu ambao qalu, wamesema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika Allah ni Masihi mwana wa Maryamu. Kwa maana ya sawasawa, huyu Masihi Yesu ndo Allah mwenyewe. Yani wamempandisha daraja jinsi walivyompenda, wakasema huyu ndo Mungu mwenyewe. Wenye itikadi hiyo wamekufuru na Allah atawaadhibu. Yani kusoma hawakusoma, hata picha wanashindwa kufananisha. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam, kwa hakika wamekufuru wanaosema huyu Masihi mtoto wa Maryamu ndo Allah mwenyewe, huyu ndo Mungu. Qul, akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie, faman yamliku min Allahi shay'a, nani mwenye mamlaka kwa Allah, anayemiliki chochote kutoka kwa Allah? Kumiliki vipi? Kwenye masala ya maamuzi na hukumu. Nani anaweza akaingilia lolote kwa Allah? In arada an yuhlika almasiha ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jamia, kama Allah ataamua huyu masihi wenu amwadhibu, na akiamua na mama yake pia amwadhibu, Na akiamua Allah waliopo ardhini wote atawaadhibu. Nani mwenye mamlaka, mwenye uwezo kati yenu wa kuingilia maamuzi ya Allah? Nani anamiliki kuingilia chochote kwenye maamuzi ya Allah? Sasa watu huvaa njuga, wakalipenda jambo, wakalishabikia, na roho zao hazitweti, haziwadundi, wanaona wako sawa tu. Huyu ndo Mungu, huyu ndo Mungu. Yule Mungu wa kweli hawamtambui, hawamtaki. Wanavyovitaka wao ndo wanavipa uungu. Sasa nani ana mamlaka ya kuingilia kati maamuzi ya Allah? Kama ataamua amuangamize Isa, amuangamize na mama yake, awaangamize na watu wote waliopo duniani, kati yenu nani mwenye mamlaka ya kuingilia kati maamuzi ya Allah? Walillahi mulku samawati wal ardi, eleweni Allah ndo mfalme mwenye mamlaka aliyemiliki vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini, wama bainahuma, na vyote vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Allah anamiliki yeye. Yakhluqu ma yashau, katika ulimwengu huu Allah huumba anachotaka, huumba anachotaka na huumba anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo huyu mnayemuita Mungu ni kiumbe kaumbwa. Allah mwenyewe ndo kataka kumuumba hivyo, hana baba. Sasa kuumbwa hana baba si sababu ya kuwa mtoto wa Mungu au ndo Mungu mwenyewe. Hapa katika maeneo ya mbingu, ya ardhi na maeneo ya baina ya mbingu na ardhi yako kwenye mamlaka ya Allah, na Allah huumba atakacho na huumba atakavyo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu, kila kitu Allah anaweza. Tunaondokea hapo kwenye aya nambari 17. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kafara alladhina, kwa hakika wamekufuru watu ambao qalu, wamesema, inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika huyu Masihi mwana wa Maryam ndo Allah mwenyewe. Wanaosema hivyo wamekufuru. Ai, maana yake jaaluhu ilaha, huyu Masihi Yesu mwana wa Maryam wamemjalia yeye ndo Mungu, wanamwabudu yeye. Wa hum firqatun minan nasara, na wanaofanya hivi ni tapo moja katika matapo ya manasara, dhehebu moja katika madhehebu ya Wakristo. Wako wanaoitakidi kwamba Yesu ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kwa hiyo wako salama, mwokozi wao na Mungu mkuu ni Yesu. Kuna dhehebu lina itikadi hiyo. Zaamu, watu hawa wamedai anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndo Mola muumba, halla fi Isa, kachukua nafsi yake akajiingiza kwenye Isa, akaja duniani kama mtoto aliyezaliwa. Yani Mungu kafanya usanii hivyo, wanadai wao. Walihadha, na kwa sababu hiyo, najidu fi kutubihim, sisi tukisoma vitabu vyao Wakristo wa aina hiyo tunakuta maandiko wajaa rabbu Yesua, Allah Mola muumba kaja duniani kama Yesu, kaamua aje katika dunia ajichanganye na sisi kwa njia hiyo. Wa amthaluhu, na ziko aya nyingine zinafanana na maana hiyo. Mna usanii wa ajabu ajabu, maneno ya ajabu ajabu. Wa Yasuu indahum huwa Isa, na Yasuu wanavyomuita wenyewe ndo huyo Isa, yani wanamuita Yesu. Yasuu Kiarabu hivyo. Wako Arab speaking Christians, wako Wakristo wa Arabu. Kwa hiyo Waarabu wanamuita Yasuu, Waswahili wanamuita Yesu, Wazungu wanamuita Jesus Christ. Ndio hivyo hivyo kwamba Yesu ndo Nabii Isa alayhi salam.
Wao wanasema ni Mungu kaamua aje jinsi alivyoupenda ulimwengu, aje mwenyewe ulimwenguni kwa njia ile. Qul, akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako watu wana itikadi hiyo. Sasa waambie, ni hoja na dalili. Allah anajenga hoja, anaongea kwa dalili, hichi wanachoitakidi watu na watu wanachoishi kukifanyia kazi kinaingia maanani, kinafanana na akili ya binadamu. Kwa hiyo Mtume kaambiwa, kul, waambie, faman yamliku min Allahi shay'a, nani anamiliki chochote kwenye maamuzi ya Allah? In arada, atakapotaka Allah, an yuhlika almasiha, kumwangamiza huyo Masihi Yesu, ibna Maryama, mtoto wa Maryamu, wa ummahu, akiamua Allah kumwangamiza na mama yake Yesu pia, maana naye pia anaabudiwa, anaitwa Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, mama wa Mungu. Sasa likimkera hili Allah akiamua hawa wanaoitwa kwa jina langu na wateketeza, amteketeze Yesu, amteketeze na mama yake Yesu, wa man fil ardi jamia, na wote waliopo ardhini Allah aseme hawa siwataki tena, na destroy. Kuna nani mwenye mamlaka ya kuingilia maamuzi ya Allah akazuia hilo? Yani qul, sema ewe Muhammad, qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, laqad kadhabtum, kwa hakika itikadi yenu hiyo na madai yenu ni uongo, mnasema uongo. Laqad kadhabtum, mnasema uongo. Faman alladhi yastati'u an yadfa'a adhab Allahi, nani katika ulimwengu huu anaye uwezo wa kuzuia adhabu ya Allah? Lau arada an yuhlika almasiha, ikiwa Allah atataka kumwangamiza Masihi, wa ummahu, na mama yake Masihi, wa ahlul ardi jamia, na viumbe waliopo ardhini wote. Kama Allah aseme hawana faida viumbe hawa, ninateketeza wote, nilete wengine. Na ziko aya katika Qur'ani, Allah anasema ya ayuha nasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi kwa Allah ni wahitaji tu, hamjiwezi wenyewe, yeye ndo anawahudumia. Kwa hiyo nyinyi mnamhitaji Allah, hamuwezi kuendesha lolote kama si fadhila zake, neema zake, anakusimamieni, anakuhudumieni. Kwa hiyo nyinyi ni mafukara, ni wahitaji, mnamuhitajia Allah. In yasha, kama Allah atataka, yudhhibukum, anaweza kukufyagieni nyote. Akasema nimeleta generation hii lakini haina faida, na destroy, na angamiza. In yasha, kama atataka Allah, yudhhibukum, anaweza kukuteketezeni nyote. Wayati bi khalqin jadid, alafu akaleta viumbe wengine wapya. Anaweza akaleta wapya kama nyinyi binadamu, au anaweza akaleta wapya viumbe design nyingine kabisa, kwa sababu nyinyi mmekuja binadamu baada ya kuumbwa viumbe vyote vilivyoumbwa, mmekuja nyinyi mwisho. Sasa pia bado Allah anao uwezo wa kusema kumbe hawana tija pia, naondoa naleta viumbe design mpya. Ya ayuha nasu, wenye watu, antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi kwa Allah ni mafakiri, mnamtegemea, mnamuhitaji. Hata mkisema hamumtambui bado mnahitaji msaada wake. In yasha wallahu huwa alghaniyul hamid, Allah ni mkwasi, yani tajiri anayejitegemea, hahitaji msaada popote kwa yoyote. Wallahu, na Allah huwa alghaniyul hamid, yeye ni mkwasi mwenye sifa njema, anahimidiwa.
In yasha, kama atataka Allah, yudhhibukum, anaweza kukuondoeni nyote, wayati bi khalqin jadid, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Allah halishindi kabisa, jambo dogo tu. Kwa hiyo katika kujenga hoja ya hawa wenye kujiamini, wakasema Mungu ndo huyu, kaupenda ulimwengu akaamua aje mwenyewe kwa njia hiyo. Wamemkosea Allah, wamesema uongo. Sasa ameambiwa Mtume waulize hivi, faman yamliku min Allahi shay'a, nani anamiliki lolote dhidi ya Allah? In arada an yuhlika almasiha wa ummahu wa ahla al-ardi jamia, ikiwa Allah ataamua amwangamize, amteketeze Masihi na mama yake na watu wote duniani, nani anaweza akapinga maamuzi ya Allah? Nani anaweza akazuia hatua ambazo Allah anataka kuchukua? Fa Isa abdun maqhurun, tambueni enyi waja, Isa ni mja wa Allah, hamiliki lolote katika hii ardhi. Maqhurun bimaana katenzwa nguvu, yuko kwenye mamlaka ya Allah, anachotaka Allah ndicho kitakachokuwa. Isa hamiliki kitu kwa Allah. Tulisoma katika aya za mwanzo huko, Wakristo walitoka Najirani, maeneo ya Yemen, wakenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsuta. Wakasema, kwa nini unamwaibisha mtu wetu? Akawauliza, mtu wenu ndo nani ninayemwaibisha? Wakasema Yesu. Haya, ninamwaibisha kwani nimesema nini kuhusu yeye baya? Wakasema unamwita Abdullah. Hasa kumwita Isa Abdullah ndo ninamwaibisha au namdhalilisha? Yeye mwenyewe ana fahari kuitwa hivyo, mnakuja kuchukia nyinyi. Kwenye Suratu Nisa tulipita hizo aya. Kwa hiyo wanaambiwa na hapa, fa Isa abdun maqhurun qabilun lilfanai kasairi lmakhluqati, Isa ni mja miongoni mwa waja wa Allah, hamiliki chochote katika ardhi hii, kakabiliwa na kufa kama wanavyokufa viumbe wengine. Yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, atakufa kama wanavyokufa wengine. Waman kana kadhalika, na yoyote mwenye sifa hiyo ya kwamba kaja alafu ataondoka, atafikwa na mauti, fahuwa bimazilin anil uluhiyya, huyu hafanani na sifa ya uungu. Mungu siku zote yupo, hatetereshwi na jambo, hadhuriwi na njama za wenye kufanya njama, hawatompokonya watu mamlaka yake, wala hawamuharibii mipango yake. Analolipanga yeye lazima liwe kama alivyopanga. Isa hakuwa hivyo, kishalalamika njaa siku nyingi tu, anafikwa na njaa, kalalamika vitimbi walofanya maadui zake, akamuomba Allah amsitiri, Allah akamsitiri, kwamba hata na yeye ni mnyonge, hataka msaada kwa Mola wake. Sasa vipi anakuwa Mungu alafu aombe msaada? Anaomba kwa nani? Kwa Mungu mwingine? Kwani waungu wako wangapi? Na yeye ndo Mungu mkuu na Muokozi. Kwa hiyo Isa ana sifa na tabia zote za kiumbe, ni mja kama waja wengine, hata na yeye ataonja mauti. Mwenye kuwa na sifa ya kufa, huyu hafanani na kuwa ni Mungu, hana sifa ya uungu. Walau kana ilahan, kama Yesu angelikuwa ni Mungu Mola, laqadara ala takhlisi nafsihi min almauti, angeliweza kuikomboa nafsi yake kutokana na mauti. Kama ni Mungu, Asingedhuriwa na vitimbi wanavyofanya binadamu, na wala asingelifikwa na mauti. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, eleweni kwamba Allah ndiye mwenye milki ya vya mbinguni vyote, vya ardhini vyote na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Ni milki ya Allah, kavimiliki mwenyewe kwa kuviumba, na ndiye anayevilea na kuvilinda na kuviendeleza. Yani min alkhalqi wal ajaib, katika vilivyoumbwa mbinguni na ardhini na baina ya mbingu na ardhi, na katika yale mnayoyaona nyinyi viumbe ni maajabu, basi vyote hivyo ni vya Allah na yeye ndiye anayesimamia. Kwenye maeneo ya mbingu na kwenye maeneo ya ardhi na maeneo yaliyo baina ya mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yashau, Allah huumba chochote anachotaka, vyovyote anavyotaka, wakati wowote anapotaka kufanya hivyo. Ni maeneo yake, ndiye aliyeyaandaa. Kwa hiyo anafanya lolote wakati wowote mahala popote. Yakhluqu ma yashau, Allah huumba anachotaka. Huwa qadirun ala an yakhluqa ma yuridu, Allah ana uwezo wa kuumba anachotaka kuumba chochote kile. Walidhalika khalaqa Isa min ghairi abin, kwa sababu ana uwezo wa kufanya chochote, ndo maana kaamua kumuumba Isa bila ya baba. Hana mama, tukazaliwa kama wanavyozaliwa watu wengine, lakini hana baba. Kwa hiyo ni kiumbe kama nyinyi. Allah kaamua muumbe hivyo kuonyesha uwezo wake tu, lakini hafanani na Mungu. Yeye sio Mungu, ni kiumbe kama mlivyo nyinyi viumbe. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya imemalizia kusema Allah anaweza chochote, kila kitu anaweza kufanya. Yani la yu'jizuhu shay'un, Allah hashindwi na jambo, hashindwi na chochote, chochote anaweza kufanya. Thumma haka anil yahudi wan nasara, alafu aya inayofuata Allah anatupa hikaya, anatusimulia kuhusiana na Mayahudi na Manasara pamoja. Iftiraahum, uzushi wao wanaouzua, wanafanana kwenye hili. Mayahudi na Wakristo wamezua maneno, wanajipakazia, wanajikweza kwa maneno haya ambayo Allah anawanukuu. Faqala, akasema Allah, waqalat alyahudu wan-nasara, Mayahudi na Wakristo kuna maneno wanasema, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu. Yani hawa wenyewe hawafanani, hawaelewani. Kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara, kuna aya inasema waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab. Mayahudi wanawakufurisha Wakristo, wanasema hawana dini, dini yao sio dini sahihi, kwa hiyo hawana kitu kwa Mungu wakirudi. Na ukiambiwa kwa Mungu huna kitu, yani unaenda bila ya ridhaa yake, atakuadhibu. Mayahudi wanawaambia Wakristo hawana kitu, na Wakristo nao wanawaambia Mayahudi hivyo hivyo. Kwa hiyo dini zao ni dini tofauti. Katika wao hakuna anayemuunga mkono mwenzake kusema hawa ni wenzetu wamepatia. Mayahudi wanaona Wakristo wapotofu na Wakristo wanawaona Mayahudi wapotofu. Wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa asili ya dini zao ni vitabu halali vinatoka kwa Mungu mmoja. Kwa hiyo vitabu wanavyo, halafu wamepotea. Sasa nukta hiyo inamaanisha hawakubaliani kwenye akida, dini zao ni tofauti, na kila mmoja anamuona mwenzake kakosea. Lakini huku kwenye itikadi zao, ndani ya hizo dini zao, wana mentality inayofanana. Wote wanasema sisi ndo vipenzi vya Mungu, ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hiyo Allah ananukuu, hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Waqalat alyahudu wan-nasara, Mayahudi wanasema na Wakristo wanasema, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vyake. Yani Mungu anatupenda sana. Mayahudi wanajisikia wao tu ndo wanapendwa na Mungu, na Wakristo wanajisikia wao tu ndo wanaopendwa na Mungu. Kwa hiyo ni watoto wake. Mara wanasema Mungu ana mtoto mmoja tu, mwana pekee. Wayahudi mwana pekee wa Mungu ni Uzair, na Wakristo wanasema Mungu ana mtoto mmoja pekee. Mtoto pekee wa Mungu kwa Wakristo ni Yesu. Halafu na wao wanasema ni watoto wa Mungu. Sasa ana mtoto mmoja na wao wamejipachika hapo hapo. Sasa hawa sijui wao watakuwa wajukuu, virembwe, vinyinginya, ni maajabu. Kwa hiyo Mayahudi wanasema na Wakristo wanasema, kila mmoja kwa upande wake, wanajisifia, wanajikweza, wanasema nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Mungu, wa ahibbau. Habibu ni mmoja, ahibba ni wengi, sisi ndo wapenzi wake Mungu, anatupenda sana Mungu. Mungu anawapenda viumbe wake wote, kama alivyosema wa huwa al-ghafuru al-wadud, ana mawadda na viumbe wake. Al-Ghafuru anasamehe, Al-Wadud ana mapenzi na viumbe wake. Kwa hiyo viumbe wake kaumba mwenyewe, ana haki ya kuwapenda. Au wanaopendwa tu nao wanajitia hamnazo, hawajipendekezi. Sasa wao hayo mapenzi wameyabinafsisha, wanasema sisi tu ndo watoto wa Mungu na sisi tu ndo vipenzi vyake, anatupenda. Maana yake maneno hayo, waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Nahnu min Allah, sisi tunatokana na Mungu. Bimanzilati al-abnai, nahnu min Allahi, sisi kutoka kwa Mungu. Bimanzilati al-abnai, tuna nafasi ya uwana, ni wanawe. Sisi mahusiano yetu na Mungu ni kama wanawe. Minal abai, kutokana na wazazi. Bimanzilati al-abnai minal abai, sisi kwa Mungu tulivyo tuna nafasi ya uwana kwa mababa zao. Kwa hiyo Mungu kwao ni kama baba na wao ndio wanawe, mfano waliojiwekea huo. Wa nahnu ahibauhu, na sisi huyo Mungu ni vipenzi vyake, bimaana anatupenda sana sisi Mungu. Liannana ala dinihi, kwa sababu sisi tuko kwenye utaratibu wake, kwenye dini yake. Kwa hiyo Mayahudi wanajikweza kwamba dini yao ndo dini sahihi peke yake, ni yao tu ndo Mungu wanaikubali. Na Wakristo nao wana akili hiyo hiyo, wanasema wao wako kwenye dini sahihi anayoiridhia Mungu. Kwa hiyo wao tu ndo wanaopendwa na Mungu, wako kwenye dini ambayo Mungu anairidhia. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, yaanuna, wanakusudia hawa watu, nahnu muntasibuna ila abnaihi, sisi tumenasibika na wanawe Allah, tuna nasabu na watoto wa Allah. Wahum, na hao watoto wa Allah, banuhu, Allah ni wanawe. Sisi tunanasibika, tuna muungano wa nasabu. Nahnu muntasibuna ila anbiyaihi, sisi tumenasibishwa na manabii wake Allah.
Ukiwasifia wana wa Israeli, basi kuna mitume wengi wameshushwa kwenye taifa la Israeli, au kina Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, Yaquba wal asbati wa nani. Kwa sema tuna nasabu ya manabii wa Allah. Wahum, na hawa manabii wa Allah, banuhu, yeye Allah ni wanawe, ni kama wanawe. Kwa na sisi tumezalikana kutokana na wanawe Allah. Walahu bihim inaya wa huwa yuhibbuna. Kwa hiyo hawa wanawe Allah, manabii wake Allah, wako chini ya uangalizi wake, kawapenda, kawalinda, kawatunza, na sisi ndo tunatokana na hao. Kwa hivyo sisi anatupenda kama alivyowapenda manabii wake, ndo alivyotafsiri Ibn Kathir. Sasa kama ni hivyo, nyinyi ni wapenzi wa Allah na watoto wa Allah kwa sababu mnatokana na manabii wa Allah. Qul, Muhammad, hebu waulize, falima yuadhibukum bidhunubikum, kama mnatokana na vipenzi vyake watoto wake, falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini Allah kishawatieni adabu sana kwa sababu ya dhambi zenu? Hivi kuna mtu, kuna mpenzi akawaadhibu wapenzi wake? Nyinyi mnapendwa sana na Allah. Falima yuadhibukum, basi mbona anakuadhibuni bidhunubikum, kwa sababu ya dhambi zenu. Kama anawapenda sana asingewaadhibu, angewagomba kishikaji tu basi, alafu ikaishia mnacheka tu, mtu na vipenzi vyake. Yani Mtume ameambiwa awaulize, lau kuntum kama tad'una abnauhu wa ahibauhu, lau mngelikuwa nyinyi mko kama hivyo mnavyojidai kuwa ni watoto wake Mungu na vipenzi vyake Mungu, falima, kwa sababu gani, aadda lakum nara jahannam, uko mnakokwenda kisha kuandalieni moto wa jahannam. Na kwenye vitabu vyake anatangaza wazi wazi kwamba wanaokufuru nitawatia motoni, wasiokubaliana na mitume wake atawaadhibu. Falima aadda lakum nara jahannama, kama ni vipenzi vyake na wanawe, kwa nini kesha kutayarishieni moto wa jahannam? Ala kufrikum waftiraikum, kwa sababu ya ukafiri wenu na uzushi wenu. Haya mapenzi yako wapi hapa? Huu utoto kwa baba yao uko wapi hapa? Bal antum basharun mimman khalaqa, mnachosema ni uongo, ni uzushi. Bal, lakini kilicho sahihi, antum basharun, nyinyi ni wanadamu, mimman khalaqa, miongoni mwa wanadamu aliyoumba. Nyinyi ni kama wanadamu wengine tu. Bal antum basharun mimman khalaqa, bali usahihi ni kwamba nyinyi ni watu miongoni mwa watu walioumba Allah. Ai, maana yake antum basharun kasairi nasi, nyinyi ni watu kama walivyo watu wengine tu. Wa huwa subhanahu, na yeye Allah aliyetakasika, alhakimu fi jamii ibadihi, atawahukumu sawa sawa kwa uadilifu waja wake wote. Aliyekosea atamlipa kwa makosa yake, na aliyepatia atamlipa kwa mujibu wa kupatia kwake. Nyinyi ni watahiniwa kama walivyo watu wote ni watahiniwa. Bal antum basharun mimman khalaq, bali nyinyi ni watu miongoni mwa watu aliyoumba Allah. Na kwa sababu watu ni watahiniwa katika ardhi hii, watarudi na wakabiliane na siku ya malipo ya mitihani yao. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Mkirudi kwa Allah, Allah atamsamehe anayetaka kumsamehe na atamuadhibu anayetaka kumwadhibu. Takriban wote tunakosea, lakini kuna wakoseaji wanastahiki kusamehewa. Walitumia fursa vizuri, wakaomba radhi, wakatubu, wakamalizia vyema.
Kesha kosea, lakini kajidiriki, kawahi kujirekebisha. Makosa yapo, rekodi ipo, lakini atasamehewa kwa sababu kuna sababu inayosukuma huyo asamehewe. Na kuna mwingine kakaa na kiburi chake mpaka mauti yamemfika, hakutumia hiyo fursa, kenda na makosa yake, kajipeleka mwenyewe kwenye maangamizi, anastahiki adhabu. Kwa hiyo nyinyi msijikweze sana, msijisifu kupitiliza, wakati tabia yenu ni kufanya fujo, vurugu, ubadhirifu, dhulma, alafu mseme tunapendwa na sie ndo wanawe. Bal antum basharun, nyinyi ni watu, mimman khalaqa, katika viumbe wake aliyoumba, na nyinyi mumo. Yaghfiru liman yashau, Allah atamsamehe yule atakayetaka kumsamehe. Wa yuadhibu man yashau, na atamwadhibu yule atakayetaka kumwadhibu. Yaghfiru liman shaa min ibadihi, Allah atamsamehe atakayetaka kumsamehe katika waja wake. Wa yuadhibu man shaa, na atamwadhibu atakayetaka kumwadhibu. Li'tiradi la i'tiradun lihukmihi wala radda la liamrihi, hakuna anayeweza kuingilia kati maamuzi ya Allah, kwamba Allah kashahukumu hawa nitawaadhibu. Atokee mwingine mwenye mamlaka, mwenye ukaribu na Allah akaseme hawa ninawaombea mimi, nawaokoa kutoka kwenye adhabu, hawa huwaadhibu. Akishahukumu Allah, hakuna yoyote anayeweza kuingilia kati hukumu yake, wala hakuna yoyote mwenye kupinga maamuzi yake. Allah akiamua hawa nawaadhibu, wataingia kwenye adhabu tu. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ieleweke kwamba Allah ndiye mwenye mamlaka mbinguni kote na ardhini kote. Walillahi ni wa Allah, mulku samawati, ufalme wa mbinguni, wal ardi, na ardhini. Yeye ndo mfalme mote huo, na mfalme hufanya chochote kwenye ufalme wake, anatasarraf anavyotaka kwenye ufalme wake. Kwa hiyo muelewe kwamba hapa Allah hana mtoto, hana mjomba, hana shangazi, hana mpenzi hapa, anahukumu kwa uadilifu. Walillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama bainahuma, na pia ni ufalme wake vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Wa ilaihi almasir, leo mpo duniani, lakini nyote marejeo yenu ni kwake. Iko siku kwake mtarudi tu. Hapa tambeni, fanyeni mnavyofanya, vumbueni, lakini hapa mtaondoka, na mkiondoka hapa ndo kurudi kwake, ndo safari ya kurudi kwake hiyo. Yani maana yake aljamiu, maeneo yote na vitu vyote vilivyomo kwenye hayo maeneo, mulkuhu, ni ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahta qahrihi, vyote viko chini ya nguvu zake, wa sultanihi, na mamlaka yake. Wa ilaihi almarji'u wal ma'ab, na marejeo na mafikio ya viumbe ni kwa muumba wao, watarudi tu kwa muumba wao. Wanaosema hawamtambui watamtambua, wanaosema hafanyi chochote watamuona kama hafanyi chochote. Leo wako hapa, lakini kwake watarudi. Thumma daahum, halafu aya inayofuata Allah anawalingania watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara na wengineo. Daahum ila al-imani, anawalingania wakubali imani kama inavyotangazwa na huyu mtume wake wa mwisho. Thumma daahum, alafu Allah amewalingania watu wa kitabu ila al-imani bi khatamil mursalin, wamuamini huyu mtume wake wa mwisho. Kama wamesoma vitabu vyao walivyotumiwa mwanzo, taarifa na habari za mtume huyu zimo zimeandikwa. Kwa hiyo mtume huyu anawahusu na wao, alichokuja kukihubiri na wao wanalazimika wakichukue na wakifanyie kazi. Kwa hiyo Allah amewaagiza watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, wamwamini Muhammad.
Ni miongoni mwa mitume aliyowatuma, kama alivyomtuma Isa akampa Taurati, akamtuma kama alivyomtuma Musa akampa Taurati, akamtuma na Isa akampa Injili, na huyu kamtuma na akampa kitabu cha Qur'ani. Wanapaswa wamwamini na wakiamini kitabu chake. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu. Na wanamaanishwa watu wa kitabu ni Mayahudi na Wakristo. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, qad jaakum rasuluna, kwa hakika amekufikieni mjumbe wetu. Tumemtuma mjumbe wetu kafika, amekujieni mtume wetu. Yubayinu lakum, anakubainishieni, ala fatratin min arrusuli, anakubainishieni mtume wetu huyu ala fatratin, kwa mchanganuo, min arrusuli, wa orodha ya mitume, kuanzia Adamu mwanadamu wa kwanza, Idrisa, Nuhu, Hudi, Salehi na wengineo. Tangu umeanza ulimwengu wa binadamu na masala ya wahai kwamba Allah yeye ndo mwenye mamlaka ya kuleta mwongozo duniani. Baba yetu Adam katoka kabla hajazaa, kaja hapa ardhini, kaambiwa idhhab ihbitu minha jamia, wewe Adam na mkeo na huyo aliyewashawishi sheitani, nyote shukeni katika mbingu, nendeni ardhini. Lakini huko kutakuwa kuna ukorofi mwingi, maana yake mtakwenda kuishi kwenye mazingira tata. Ba'dukum li ba'din aduwwun, hakutokuwa shwari kwa sababu mtaishi kiadui. Nyinyi na adui yenu nitakuwekeni pamoja ardhini. Salama yenu mtaleta instructions zangu. Fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakujieni muongozo wangu, mimi nitakuleteni instructions, vipi mfanye, vipi muishi. Fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakufikieni muongozo wangu. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale watakaokuwa tayari kufuata muongozo wangu, kufuata maelekezo yangu, hao hawana hofu wala hawatohuzunika, watakuwa wamepatia. Madamu wamepatia, wana hofu gani? Kipi kitawapa hofu na kipi kitawapa huzuni? Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, lakini ukija muongozo wangu, wale wote watakaoukufuru au watakaoukataa na wakakadhibisha aya zangu, faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndo watakuwa watu wa motoni. Watakaofuata nitakavyo mimi wamepatia, watakaoacha nitakavyo mimi wamekosea. Kwa hiyo watakaopatia ninawatunza, watakaokosea nitawaadhibu. Adam kaambiwa hivyo, na taarifa zote kuanzia Adamu mpaka yeye wa mwisho Muhammad zimo kwenye kitabu. Kwa hiyo msije mkajenga hoja mkawa mnabaki kujisifu tu, si ndo wapenzi wa Mungu, si ndo wanawe, si ndo tumepatia, pepo ipo kwa ajili yetu, wakati mnafanya makosa. Hapana, nimekuleteeni mtume wangu kafika kwenu, anakusomeeni kwa mchanganuo taarifa za mitume wote niliyowatuma kwa watu duniani bila ya upendeleo wala ushabiki. Ndo zimo kwenye Qur'ani taarifa za mitume wote. Yaani wanaosoma Qur'ani kama wao ni wenyeji zamani katika ardhi hii, wanaijua historia yake kwa upeo kabisa. Kwa hiyo watu wa kitabu kwenye aya hii wanaambiwa mtume huyu anawahusu, mkimkataa mmekufuru. Salama yenu mumkubali na mfanye katika maagizo atakayokupeni. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, qad jaakum rasuluna, kwa hakika amekujieni mjumbe wetu, anamaanishwa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yubayinu lakum, anakubainishieni ala fatratin, generation na generation, awamu na awamu, mtume na mtume, minarusuli, katika mitume waliokuja duniani. Kakusomeeni kwa utaratibu, kwa utungo.
Generation ya mitume waliotumwa na Allah hapa duniani. Ya maashara alyahudi, maana yake hiyo aya, enyi Mayahudi, wanasara na Wakristo, enyi Mayahudi na Wakristo, laqad jaakum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amefika kwenu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuwaddihu lakum, anakufafanulieni na anakuwekeeni wazi, hajafanya khiana, hajabania chochote, hajaficha kitu, amekuwekeeni wazi sharai dini, sharia za dini ambazo ni mpango wa Allah na utaratibu wake kwa watu wa awamu baada ya awamu, zama na zama. Ala inqita'i min ar-rusuli, kwa utungo wa mitume, kuanzia mtume mmoja mpaka mwingine mpaka mwingine mpaka mwingine mpaka mwingine mpaka akafika yeye. Anakusomeeni kinaga ubaga wadurusi min ad-dini, halafu anakupeni darsa za dini. Mtume wetu huyu kaja, ile dini ambayo ndio walioihubiri mitume wote, ijapokuwa sharia huwa zinatofautiana kwa mujibu wa mazingira baina ya zama na zama, lakini msingi mkuu wa dini ndio ule ule mmoja. Wakanat alfatratu baina Isa wa Muhammadin wa muddatuha 560 sana. Fatra, gap iliyopo baina ya Isa na Muhammad, baada ya kuondoka Isa mpaka kaja Muhammad, muddatuha, muda wake 560 sana, ni muda wa miaka 560 tangu kuondoka Isa mpaka kuja yeye Muhammad ni miaka 560. Lam yub'ath fiha rasulun, kipindi chote hicho hakutumwa mtume. Miaka 560 baada ya kuondoka Isa hajatumwa mtume mwingine, ndo kaja baada ya miaka 560 Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kaja mtume huyu baada ya miaka 560 ya kuondoka Yesu, akawasomea taarifa kwa utungo za mitume wote waliokuja katika ardhi hii. Antakulu, nyinyi watu wa kitabu na ustaarabu wenu huo, musije mkasema, antakulu, musije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhir. Siku ya hisabu msije mkasema Mola wetu unatuonea sisi, hatujakosea, kwa sababu haya unayotuuliza leo, unayotujaji leo, hatuna taarifa nayo. Hajaja kwetu bashir wala nadhir, bimaana hajaja mtume, na mitume wote kazi yao mubashirina wa mundhirin, ni kuwabashiria wanaopatia na kuwaonya wanaokosea. Kwa hiyo huyu mtume wangu ni hoja, ushahidi, message yangu imefika kwenu. Mkimkataa huyu mnajikomalia wenyewe katika shari. Msije mkasema hatujaletewa mtume sisi wa kutubashiria kheri wala wa kutuonya na shari. Mtume ndo huyu, keshakuja mtume wangu. Faqad jaakum bashirun wa nadhirun, kwa hakika ndo huyu keshakufikieni, mbashiriaji wa kheri ndo huyo na muonyaji wa shari ndo huyo. Lialla tahtaju wa taqulu, sitaki siku ya kiyama mje mjenge hoja museme maneno ya kujitetea ya kwamba ma jaana min rasulin, hajatujia mtume yoyote, yubashiru bil khairi, akaja akatubashiria kheri ya maisha ya akhera, ndo huyo Muhammad. Wayundhiru mina sharri, hajaja mtume yoyote akatuonya na shari ya akhera, ndo huyo Muhammad. Faqad jaakum bashirun wa nadhirun, kwa hakika keshakujieni anayekupeni bishara, habari njema za mafanikio ya akhera, atakusomeeni huyo, na maonyo ya kwamba kuna taarifa mbaya kwa watakaoharibu akhera, ndo huyo anakupeni maonyo. Huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu wa mwisho ndo huyo Muhammad. Hatutotuma mtume mwingine baada ya huyo.
Wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, huyo ndo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndo mtume wetu wa mwisho. Huyu ndo atakayekupeni bishara ya kheri na ndiye atakayekuonyeni na shari ya akhira. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu. Qala Ibn Jariri, mwanachuoni Ibn Jariri kwenye aya hii amesema, Allah amemalizia maneno wallahu ala kulli shay'in qadir. Ibn Jariri amesema Allahu qadirun ala iqabi man asahu. Msije mkafikiria utani huu anatania Allah, anatisha halafu hatofanya. Allahu qadirun ala iqabi man asahu, Allah anao uwezo na atafanya hivyo wa kumwadhibu mtu atakayemuasi. Kaagiza jambo halafu wewe usitekeleze, halafu uende na tamaa zako tu, mimi nitapeta, mimi nimevuka, mimi nimeokoka. Allah anao uwezo wa kumwadhibu atakayemuasi yoyote. Wa thawabu man ataahu, na Allah ana uwezo wa kumlipa kheri thawabu yoyote atakayemtii. Kwa usije ukamdharau mtu kama walivyodharauliwa watumwa kina Bilal ibn Rabah. Wale watukufu wakajiona wao ndo watukufu wakaenda motoni, hawa watumwa wao wakawapa kiki wakaenda peponi kwa uadilifu wa Allah. Allah anao uwezo na anafanya hivyo wa kumwadhibu atakayemwasi na kumlipa thawabu atakayemtii, vyovyote atakavyokuwa. Kwa hiyo ni taarifa kwa watu wa kitabu, Muhammad ni mtume wa Allah, wanawajibika wamkubali na wayasikilize maagizo yake na wamtii amri zake. Kwa leo naona tuwekee kwenye aya hiyo. Aya zinazofuata zinazungumza topic nyingine, inshallah tutakuja kuzisoma katika darsa yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, kwa hakika ni makafiri wale wanaosema huyu Masihi mwana wa Maryamu ndo Allah mwenyewe, ndo Mungu mwenyewe. Laqad kafara, kwa hakika wamekufuru, hawajapatia, wamekosea. Alladhina qalu, wale wanaosema inna Allaha, hakika ya huyo Allah, huwa almasihu ibn Maryam, ndo huyu Yesu mwana wa Maryamu. Kwa hiyo ukizungumza Allah na Yesu ndo kitu kimoja, huo ukafiri. Hawa hawafanani, tofauti kabisa. Qul, sema ewe Muhammad, faman yamliku min Allahi shay'a, ni nani anayemiliki kwa Allah chochote, anaye uwezo wa kufanya chochote kwa Allah, kumblock, kumzuia, kumwamrisha, kupinga maamuzi yake. In arada, atakapotaka Allah, an yuhlika almasiha, kumwangamiza Yesu Masihi ibn Maryam, mtoto wa Maryamu, wa ummahu, na kumwangamiza mama yake, wa man fil ardi jamia, na kuangamiza waliopo ardhini wote. Nani anaweza kuingilia kati akiamua hivyo Allah? Hayupo mwenye uwezo huo. Walillahi mulku samawati wal ardi, Allah ni wake ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama bainahuma, na ni wake pia ufalme wa maeneo ya baina ya mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yashau, Allah huumba atakacho. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu, hakuna kinachomshinda, chochote anaweza kufanya. Waqalat alyahudu wan nasara, na wanasema Mayahudi na Wakristo. Wanasemaje? Wanasema nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Allah, Wa ahibauhu, na sisi ni vipenzi vyake, sie wanawe na anatupenda. Qul, waulize, falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini basi anakuadhibuni kwa dhambi zenu kama nyie wanawe vipenzi vyake? Bal antum basharun mimman khalaqa, yani wanawe alafu wengine wamegeuzwa makima, manguruwe, wamenyanyuliwa milima, wamefanywa hivi, ndo mapenzi tu hayo. Bal antum basharun mimman khalaqa, bali nyinyi ni binadamu miongoni mwa binadamu aliyowaumba. Allah kaumba. Yaghfiru liman yashau, Allah humsamehe anayetaka kumsamehe. Wa yuadhibu man yasha, na humwadhibu anayetaka kumwadhibu. Walillahi mulku samawati wal ardi, na Allah ndiye mwenye ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama bainahuma, na baina ya mbingu na ardhi, maeneo yote hayo ni ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaihi almasir, na viumbe vyote mwisho wake vitarudi kwa muumba wao. Wa ilaihi bimaana ila Allahi almasir, kwa Allah ndiyo marejeo ya viumbe vyote. Kaviumba, kaviweka hapa, tunajisikia kama tuko huru, tunafanya mambo yetu wenyewe, lakini hapa hatuko huru, na kwake aliyetuleta tutarudi huko. Ndo atamuadhibu anayetaka kumwadhibu na atamsamehe anayetaka kumsamehe. Anayemtaka yeye ni yule aliyetaka kusamehewa, kafanya sababu za kusamehewa, atamsamehe. Yule ambaye kaondoka na makosa yake na kiburi chake, hakutaka hata kuomba radhi, atasamehewa vipi? Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, qad jaakum rasuluna, kwa hakika amekujieni mjumbe wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yubayinu lakum, anakufafanulieni, anakubainishieni, ala fatratin min ar-rusuli, gaps baina ya mitume na baina yake yeye na mtume wa mwisho kuja duniani, kila kitu kaelezea. Antakulu, musije mkasema, yani hapa hamna hoja nyinyi ya kujitetea. Antakulu, musije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhir, siku kweli ikidhihiri, msije mkajitetea mkasema hajatujia muonyaji wala hajatujia mbashiri, hajaja wa kututabiria kheri wala hajaja wa kutuonya na shari. Hatujaambiwa mema ya kufanya wala hatujakatazwa mabaya tuliyokuwa tunayafanya. Hii hoja haitokuwa na nafasi. Faqad jaakum bashirun wa nadhir, kwa hakika mtume wetu ndo huyu, kesha kufikieni mwenye kutoa bishara na indhari, ndo huyo Muhammad. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza, kila kitu anaweza. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.